Na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtazamaji wa TRC Reli TV. Jina langu ni Hemed Mohamed, mpiga picha ni Agustino Bulegea. Kumbuka bado tuko Mwanza na hapa tulipo ni katika kituo cha redio cha Afya mkoani Mwanza, jijini Mwanza, katikati eneo la Buzuruga 96.9, ambapo leo hii timu ya mawasiliano kutoka shirika la Reli Tanzania TRC ambayo iko tayari kanda ya Ziwa kwa ajili ya kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa itakuwa hapa kufanya mahojiano maalum juu ya kile ambacho wamekuja kukifanya kwa hapa mkoa wa Mwanza. Utasikiliza vitengo mbalimbali, watu wa ardhi, watu wa masuala ya kijamii, lakini pia kuna masuala ya mazingira, na kwa ujumla utamsikia pia mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano Bi Jamila Mbaruk sambamba na meneja mradi wa kipande hiki cha tano cha Mwanza hadi Isaka, Engineer Machibya Masanja. Piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu mtazamaji.
Ongezeko la usafirishaji wa mizigo endapo reli itabeba mzigo tani 10,000 kwa mkupuo, sawa na malori 500 ya mizigo. Habari ndiyo hiyo. Mama Samia, kazi iendelee. Filipo Mpango, kazi iendelee. Kasimu Majaliwa, kazi iendelee. Leonard Chamuriho, kazi iendelee. Amina Rumuri, kazi iendelee. Jamila Mbaruku, kazi iendelee. Masanja Kadogosa.
Mara baada ya kusikiliza kiashiria hicho, nina imani kwamba kuna jambo fulani yawezekana limeanza kusikika masikioni hata kabla ya kusikia sauti. Ni kipindi maalum kutoka TRC na kinachozungumzwa ni mradi mkubwa wa ujenzi wa reli ya SGR ambayo toka tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2017 tuliutambua rasmi pale ambako awamu ya kwanza ilizinduliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hiko marehemu Daktari John Pombe Magufuli, tunasema alale mahala pema peponi. Lakini kwa sasa nina taarifa njema, tuko na ugeni mkubwa kabisa kutokea hapo TRC ambapo tuko na Jamila Mbaruk ambaye ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, lakini tuko naye Injinia Machibya Masanja, huyu ni meneja mradi wa SGR katika mradi huu awamu ya 5 Mwanza Isaka. Lakini tuko naye Fredrick Kusekwa, huyu ni afisa mwandamizi kitengo cha ardhi. Tuko naye Magdalena Kitila, ni huyu anatokea kitengo cha mazingira, na tuko na Rightness Mgulu, huyu ni msimamizi wa masuala ya kijamii. Karibu sana msikilizaji, nikwambie tu unaweza ukaambatana nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale tamati. Kuna mengi ambayo tutakwenda kuyazungumza kukupa mwanga juu ya ujenzi huu wa mradi ambao hivi karibuni Mama Samia alikuwa hapa Mwanza na akauzindua. Sasa kuna nini ndani yake? Tutayafahamu hayo yote na kukaribisha. Mimi naitwa Parsons Iscarion, hii ni Afya Radio. Karibuni sana wakubwa. Habari za huko mtokako?
Salama tu.
Tuko salama.
Tuko salama.
Ndiyo, bila shaka tuanze na Jamila. Jamila Mbaruku, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano. Kwa nini tunaelimisha? Ndio kitu ambacho natamani kufahamu. Cha kwanza kabisa, nimeona kuna kampeni ambayo umeshafanya maeneo tofauti tofauti kwa wananchi. Kwa nini?
Asante. Kwa sasa hivi shirika la Reli Tanzania tuko katika kampeni ya kuelewa kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa.
Ndio.
Umeuliza kwa nini tunaelimisha? Tunaelimisha kwa sababu mradi huu ni teknolojia ngeni kwa wananchi wa Tanzania. Na lengo na dhamira ya mradi huu ni kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania na si kuleta madhara kwa wananchi wa Tanzania. Kwa kutokana na hilo kuwa teknolojia ni mpya na teknolojia hii ina vitu vingi ndani yake. Mfano, kama reli yetu ya kisasa, speed itakuwa inatembea speed 160 kwa lisaa kwa treni za abiria.
Okay.
Lakini treni za mizigo speed 120. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani reli yetu itakuwa, treni zetu zitakuwa na kasi ya ajabu. Kwa hiyo endapo kama wananchi wa Tanzania wasipopewa elimu kujua nini kilichopo mbele yao, kuna uwezekano mkubwa tukaleta madhara kwa Watanzania. Sasa hatutaki hilo litokee. Tumeshasema miradi yetu imeletwa kwa ajili ya kuleta faida kwa wananchi wa Tanzania.
Okay.
Sawa, sasa tuende kwa Injinia Machibya, wewe ni meneja mradi, tujue hali mpaka hivi sasa mradi wetu, yani tuko katika hatua gani mpaka hivi sasa?
Asante sana. Ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa awamu ya kwanza ni kujenga kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza. Na ujenzi huu una jumla ya kilomita 1219. Ujenzi wake umegawanywa kwenye sehemu tano. Tayari sehemu mbili za ujenzi zinaendelea, na leo hapa tuko kuwaelimisha wananchi wa jiji la Mwanza na vitongoji vyake pamoja na mikoa ya kanda ya Ziwa kuhusiana na ujenzi wa reli kwa kipande hiki cha tano. Na sisi kazi yetu ni kutoa elimu kama alivyotangulia kusema Jamila, wajue faida za mradi huu wakati huu tunavyoutekeleza na baada wakati wa uendeshaji. Yeah.
Safi kabisa. Moja kati ya jambo ambalo linaweza kumfanya mwananchi wa kawaida, kuna nyakati wapo wanaonufaika kwa maana ni jambo ambalo liko katika mrengo wa kitaifa, lakini wengine ikitokea wasipopata stahiki zao kwenye masuala ya wameupisha mradi, inaweza ikawa ni changamoto. Afisa ambaye unashughulika na kitengo cha ardhi, unaweza ukatupa mwanga kidogo, utaratibu ukoje wa kuitoa hiyo ardhi katika mazingira gani na wanufaika yani ambao wanahusiana na haya maeneo mmeshawabainisha mpaka hivi sasa?
Asante sana. Kama ambavyo katangulia kusema Engineer Machibya ni kwamba tayari tumeshaanza hii kipande cha tano. Kwa maana hiyo tayari ile njia imeshaanza kutambulika.
Shafanya utambuzi.
Ndio, zaidi ya 82% ya njia tayari imeshaanza kutambulika. Kwa maana hiyo tayari watu watakaoanza kuathirika na huo mradi wameshaanza kujitambua. Na kwenye hii elimu tunayotoa sasa hivi ndio ambayo inawapa uelewa kwamba washiriki vipi na watanufaika na kitu gani, na wasiposhiriki kikamilifu kwenye zoezi hili la uthamini na utoaji wa ardhi ni madhara gani yanaweza kutokea. Cha muhimu ni uelewa na ushiriki wao katika zoezi zima la uthamini.
Tupe picha halisi, yani ni nani anastahili kupata fidia?
Anastahili kupata fidia ni mmiliki wa mali ambaye tumemkuta kwenye eneo lake.
Sawa sawa. Msikilizaji ambao unaisikiliza 96.9, nikwambie endelea tu kukaa karibu na sisi kwa sababu tuko na ugeni mkubwa kutokea TRC, na tunachokizungumza hapa ni habari ya ujenzi wa reli ya kisasa ambako ni katika kipande hiki ambacho kinatajwa kwenye awamu ya 5 kutoka Isaka Mwanza chenye urefu wa kilomita 341. Moja kati ya jambo linazungumzwa sana ama linasubiriwa sana na watu ni habari ya ajira. Kwamba na tulimsikiliza mama hapa anatuambia zitakuwa ni ajira za kutosha. Ni utaratibu gani hasa ambao utatumika kwenye kuzipata hizo ajira? Pengine zipo za moja kwa moja na zile ambazo anasema sio za moja kwa moja. Utaratibu upi?
Swala la ajira, tuseme kwamba mradi huu unatekelezwa kwa kodi za Watanzania. Na kama unatekelezwa kwa kodi za Watanzania, kila Mtanzania mwenye sifa ana haki ya kupata nafasi ya kuajiriwa. Mradi utaajiri watumishi wa moja kwa moja wapatao 11,000.
Ndio.
Lakini kuna fursa nyingine isiyo ya moja kwa moja ambayo sasa ni ya wakazi wa maeneo hayo. Tunategemea tukiajiri watu 11,000 watazalisha ajira zisizo za moja kwa moja 88,000. Kwa sasa ni unajua fursa ili iwe fursa ni mpaka utakapoiona kwamba hii ni fursa kwangu. Kwa hiyo tunachoomba wananchi wa maeneo yale wajaribu kuziona hizo fursa. Kuna fursa ya huduma kama chakula, malazi, nyumba, hizo zote ni fursa. Kuna fursa ya watu wadogo wadogo kama mamalishe na bodaboda, na yenyewe ni fursa kwenye maeneo yale.
Lakini kuna watu wanasema bwana, mradi uko mbali na maeneo ya mjini, kwa maana kwamba unapita pembezoni, hizo fursa za chakula kivipi?
Sasa unapopita pembezoni unaenda kufanya kazi kule ni binadamu na unaenda kustable kwenye maeneo hayo. Sasa ni sisi wenyewe sasa kuamua sasa kwamba ni ufate mradi ulipo niwekeze.
Naam.
Kwa miaka mitatu ile na imani watakuwa wamepata pesa nyingi sana.
Asante sana. Kuna swala la kimazingira. Inapokuwa inatekelezwa miradi mikubwa kama hii, bila shaka shughuli za kibinadamu zinapokuwa zinatokea sehemu yoyote, kuna jambo, kuna vitu vinaathirika, habari ya ukataji miti, nyasi na vitu kama hivyo. Nyinyi TRC wakati mnautekeleza huu mradi, Mmeliangalia katika mapana gani swala la utunzaji wa mazingira kwa maana ya nyinyi kama shirika, lakini vile vile kwa wale ambao wanahusika kwa maana ya wananchi?
Asante ndugu mtangazaji. Kama ambavyo unajua, inapopita miradi mikubwa, athari za kimazingira huwa zinatokea katika eneo la mradi na katika eneo la jamii. Kwa hiyo ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi ama jamii ni athari gani wazitegemee wakati wa kipindi cha ujenzi wa mradi katika jamii zao. Wanapoona ujenzi unaendelea, kuna athari wataziona kama vumbi, kama makelele na vitu kama hivyo. Ni vitu gani watatakiwa kutoa taarifa wanapoona zinatokea hizo athari katika jamii zao hazijafanyiwa kazi. Lakini pia kuelimisha wananchi kuacha hizi shughuli za kibinadamu katika maeneo ya mradi kama kukata miti, kuchoma mkaa, kutupa taka ngumu na taka maji maeneo ya mradi, kwa sababu unahatarisha kuchoma moto misitu, unahatarisha miundombinu na pia unahatarisha usalama wao kiujumla.
Sawa sawa. Tumekuwa tukiona zikijengwa kama barabara hizi za kawaida, unakuta kuna vibao vinawekwa labda pembeni. Inawezekana wewe sio engineer, lakini unaweza ukatupa hali katika habari ya utunzaji wa mazingira. Pengine hivyo vitu vitakuwepo ama vipo kwenye huo mradi viashiria vya kuambia bwana haya ni maeneo sijui na vitu kama hivyo.
Ndio, vitakuwepo.
Okay. Sawa sawa. Safi kabisa. Sasa mimi nataka nizungumze na Rightness Mgulu ambaye unasimamia masuala ya kijamii. Na swali langu linakwenda moja kwa moja kwenye mgawanyo masuala ya jinsia. Mara nyingi wanawake wamekuwa na achwa nyuma kwenye huu mradi Isaka Mwanza. Mwanamke ana nafasi gani?
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nianze kuongelea kidogo kuhusu kampeni tunayoifanya. Ni hamasa ambayo tunaweza kuifanya ili kuweza kuondoa mgano wa kijinsia, kwamba na wanawake pia wanatakiwa waione kama fursa, amini wachangamkie ile nafasi. Kama alivyosema engineer, kutakuwa kuna fursa za kupika vyakula, wanaenda kusupply kule, wote wanaenda kuhudumia katika wale watu wanaofanya kazi kwenye mradi, kwa maana ya kwamba wanakuwa wameshiriki sasa katika ujenzi wa mradi. Lakini pia kuna nafasi ambazo zinaweza zikatokea kwenye upande wa ajira ambazo wanawake pia wanaweza wakafanya. Kwa hiyo ni swala la wanawake kama wanawake kuhamasisha sasa kujitokeza kwa wingi kwenda kuchangamkia fursa na ajira ambazo zitakuwa zimetangazwa.
Katika hizo ajira, maana hapo unazungumza, nimeona kama umewapeleka moja kwa moja kwenye zile ambazo sio rasmi, kwa maana ya kupika na vitu kama hivyo. Hizi rasmi mmewaconsider kwa uzito upi?
Hata hizi ajira ambazo ni rasmi pia wana nafasi, wanaomba kama alivyosema engineer kwamba ukiona ni fursa unachangamkia. Kila Mtanzania ana haki ya kupata kazi, kupata nafasi ya ajira kama ana vigezo. Kwa sababu kwenye ajira rasmi huwa wanaangalia taaluma, kwamba mtu ana taaluma gani. Kwa hiyo naamini kama hata ni mwanamke akiwa na taaluma fulani akienda kuomba kazi kama ana vigezo atapata. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kuhamasisha.
Sawa sawa.
Asante.
Kuna swala la hizi sijui mnaziita ndo crossover. Mfano hii reli bila shaka inapita kwenye njia ile ile ya reli iliyokuwa ya awali, si ndio? Pembezoni.
Pembezoni.
Aha. Sasa mfano ukiwa hapa jijini Mwanza kuna eneo lina ukienda pale inaitwa Mkuyuni.
Ndio.
Ile reli inakatiza katikati mwa barabara.
Yeah.
Umezungumza treni itakuwa na spidi. Vipi kwenye masuala ya udhibiti wa ajali, mmejiandaaje kwamba hiyo spidi isije ikatuletea matatizo baadaye?
Asante sana. Usanifu wa reli hii tunaita sisi grade separated. Yaani unaachanisha barabara na reli. Kama kuna makutano ya barabara na reli, reli inaweza ikapita chini au ikapita juu, au barabara ikapita juu, reli ikapita chini.
Oh.
Hayo yote yanaongeza usalama. Kwanza kuna fensi, alafu kuna vivuko. Kuna vivuko vya waenda kwa miguu, barabara na mifugo. Kwa sababu tutaiwekea fensi, lengo la kuweka fensi ni kuongeza usalama wa treni yenyewe, kile chombo na spidi yenyewe tuweze kuipata. Sasa huwezi kuwa tena na makutano ya barabara, tuna sisi level crossing, kwamba kama ulivyosema Mkuyuni pale inapita katikati ya barabara. Utoke Mwanza kilomita 160 kwa saa. Baada ya kilomita 4 unashusha spidi. Kwa hata ile ufanisi wa uendeshaji wa reli unakuwa uko chini.
Sawa sawa, kabla sijarejea kwako, malizie kati ya yale ambayo yawezekana sijakuuliza na Unatamani msikilizaji ayasikie. Naomba nirejee kwa Jamira Mbaruku. Wewe kama afisa habari na masuala ya mahusiano, mpaka hivi sasa wakati mradi huu unavyoendelea, umeshazibaini changamoto ambazo unaona kama zinawachelewesha?
Mpaka sasa hivi kwa kweli bado, na tunashukuru wananchi wa Tanzania kwa ushirikiano ambao wanatoa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha mradi huu unaendelea na mradi huu unafanikiwa. Zaidi, ombi langu kwa wananchi wa Tanzania, kampeni yetu itakuwa inahusisha mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tutakuwa tunaandaa mikutano hii katika mikoa yote ambayo mradi huu utapita, Mwanza, Simiyu pamoja na Shinyanga. Kwa hiyo ombi langu kwa wana kanda ya Ziwa, wanaposikia tangazo kuhusiana na mikutano ya hadhara, basi wajitokeze, kwa sababu kuna vitu vizuri ambavyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeleta kwa wananchi wake. Lakini pia waendelee kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo ni TZ Railway. Watapata kwa upande wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, watapata taarifa mbalimbali. Lakini pia wanaweza wakaingia kwenye Reli TV YouTube, tuna online Reli TV. Kwa hiyo pia wanaweza wakapata taarifa, lakini pia tutaendelea kutumia vyombo mbalimbali vya habari kama leo hii tuko hapa Afya Radio kwa ajili ya kuendeleza kutoa elimu kwa wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo waendelee kuwa karibu na sisi, maana huu mradi ni wa kwao na hii reli ni mali ya Watanzania. Kwa kila mwananchi wa Tanzania ana haki na wajibu wa kufaidika na mradi huu wa reli ya kisasa.
Nikushukuru sana Jamira. Machibya, sorry, Masanja, meneja mradi. Naomba utuambie chochote ambacho inawezekana sijakuuliza. Ambacho sijakuuliza na unatamani msikilizaji aweze kukifahamu.
Sisi cha msingi tu ni kwamba tuambie Watanzania mradi kama alivyosema Jamira, mradi huu ni wa kwetu. Tunaenda kujenga reli hii mahususi kwa lengo la kusapoti. Ukisikia Tanzania ya viwanda, reli hii ndio inaenda kusapoti hiyo philosophy inayoendeshwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo la msingi wananchi sasa wayaone maeneo ya station zetu kama ni potential area kwa ajili ya uwekezaji na ni maeneo ambayo yatawaletea return kubwa ya uchumi kwa maeneo hayo kama eneo la Fela. Kwa wananchi na wafanyabiashara na watoa huduma mbalimbali, hii ni fursa yao kubwa sana kuitumia katika ujenzi wa reli hii na wakati wa uendeshaji wa reli yetu.
Nikushukuru sana engineer na nikushukuru sana Jamira, bila shaka Fredrick Kusekwa, huyu afisa mwandamizi kitengo cha ardhi. Bila shaka na wewe labda kama una cha kumalizia malizia kwenye mafidia yetu huko.
Asante sana. Mimi kikubwa ambacho ningeendelea kusisitiza kama ambavyo na Jamila pia kasisitiza ni ushirikishaji na wananchi waone kwamba huu ni mradi wa kwao, na katika swala zima la utoaji wa ardhi ushiriki wa wananchi ni muhimu sana. Ushiriki kwenye vikao vya uelimishaji pamoja na ushiriki kwenye swala zima la uthamini. Usiposhiriki kwenye uthamini ukaleta mwakilishi au mtu mwingine ambaye hafahamu vizuri mali zako, mipaka ya ardhi yako, una mazao kiasi gani na ipi iko wapi, huwa inaleta sana matatizo. Kwa hiyo kikubwa ni ushiriki. Cha pili ni swala la migogoro. Kama kuna migogoro ya ndani ya familia kwamba ni nani awakilishe kwenye malipo, migogoro ya mipaka, migogoro ya mirathi, tunasisitiza sana ijaribu kutatuliwa mapema kabla ya zoezi la uthamini halijaanza.
Isipotatuliwa inaweza kukwamisha malipo.
Ndio, kwa sababu mthamini akishaandika kwenye taarifa yake kwamba eneo hili lina mgogoro, ile taarifa ikishaenda wizarani, wizara haitoi ile fedha mpaka ule mgogoro uishe. Kwa maana hiyo kama ifikia kwenye malipo inabidi ulipwe afu kuna mgogoro, hutalipwa. Lakini sasa huu mradi inabidi ni lazima uendelee. Kwa hiyo kwa njia yote itabidi upishe, usubiri huo mgogoro wako. Kama utachukua miaka mitatu minne uishe ndio utalipwa, lakini lazima mradi uendelee. Kwa hiyo cha muhimu tusisitiza ushiriki wa wananchi kwenye vikao vya uelimishaji, ushiriki kwenye swala zima la uthamini Na utatuzi wa migogoro ya aina yoyote ambayo ipo ili kurahisisha swala zima la uthamini na malipo ya fidia.
Nikushukuru sana Bwana Kusekwa. Basi kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi tokea awali, tukushukuru pia kwa sababu nafikiri tumetamatisha kile ambacho tumekianza tukizungumza juu ya uelimishaji huu ambao unaendelea kutokea TRC, na wanazungumza kuhusiana na ujenzi unaoendelea wa awamu ya 5 unaohusisha kilomita 341 Isaka Mwanza. Hii ni reli ya kisasa kabisa ambayo inaonekana kwa mara ya kwanza Tanzania, nasi tunakwenda kukipata hiki kitu ama jambo zuri kabisa. Mimi naitwa Patience Iscarion kwa niaba ya wote ambao umewasikia hapa. Labda tu kwa umuhimu, tulikuwa naye Jamira Mbaruku, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, Injinia Machibya Masanja ni meneja mradi SGR Mwanza Isaka, lakini Fredi Kusekwa afisa mwandamizi kitengo cha ardhi, Magdalena Kitila kitengo cha mazingira na Rightness Mgulu huyu ni msimamizi wa masuala ya kijamii. Asante sana, endelea kuwa pamoja na sisi.
Vinanda Classic. Tanzania, Achuchwe. Na wasalimu kwa jina la Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Bwana butwa nikishangaa nilipofika kwenye stendi SGR nilishikwa na butwa nikishangaa nilipofika kwenye stendi SGR nilijua ni kwa mbele, kumbe kwa Nyerere. Mama Samia tusonge mbele, zisikuchoshe kelele, waambie kelele za chura zimzuii tembo kunywa maji. Mama Samia kazi iendelee, Filipo Mpango kazi iendelee, Kasimu Majaliwa kazi iendelee, Leonard Chamuriho kazi iendelee, Amina Lumburi kazi iendelee, Jamila Mbaruku kazi iendelee, Masanja Kadogosa.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, ni mwendelezo wa taarifa zetu kuhusiana na kampeni ya uelewa kwa jamii kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kipande cha 5 cha Mwanza hadi Isaka, ambapo leo tulikuwa hapa kituo cha redio cha afya jijini Mwanza, eneo la Buzuruga, na kama ambavyo umetazama hapa tumezungumza masuala mengi mengi mazuri kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa pamoja tunasema kutoka hapa Afya Radio ni kwamba TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi inaendelea.
Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi inaendelea.